Anaweza akadhihirisha upendo akaficha chuki, akadhihirisha upendo akaficha uadui, kwamba yeye ni rafiki mzuri sana kwako, yeye ni mwema sana kwako, lakini hii inakuwa ni sura ya nje. Mambo yote hayo yapo. Akadhihirisha kwamba yeye ni mtumwa kweli kweli, mnyenyekevu, kumbe anautaka uongozi wako. Anaweza kuja mtu akasema tufanye biashara pamoja, lakini yule mtu anapokuja kufanya biashara na wewe, yeye tayari ana kitu chake moyoni kwake kakificha. Mimi nataka nifanye kazi na wewe, lakini moyoni kwake kuna kitu amekificha. Huyu ndio mnafiki. Jamani, hata katika mahusiano ya ndugu, katika familia, unaweza ukakuta ndani ya familia moja watoto wa baba mmoja mama mmoja, umeelewa vizuri hapo eh? Lakini kakatokea kaduduwasha kamoja mle ndani ya familia ni kanafiki, kanakuja kuivuruga familia na upendo utakaokuwepo katika ile nyumba. Unaweza kuwa huko wewe ni mke na mume ndani ya nyumba, lakini kakatokea kaduduwasha kamoja, umekalea tu, umesema ngoja nimsaidie huyu, kakatengeneza fitna kubwa sana mle ndani, ni kanafiki.